Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Juni 21 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Vilio na simanzi vimetawala nyumbani kwa familia ya Jackson Mwandunga mkoani Mbeya baada ya kuwasili miili minne ya familia hiyo akiwemo aliyekuwa bibi harusi mtarajiwa Diana Mwandunga. Miili hiyo imewasili ikitokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ilikokuwa imehifadhiwa baada ya watu hao kufariki dunia kwenye ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Machimbo, barabara kuu ya Mbeya Makambako hapo juzi. Wengine waliofariki dunia kwenye ajali hiyo ni Faraja Mwandunga, James Mwandunga na mtoto wa Faraja anaitwa Jackson Mwandunga mwenye umri wa miaka 2, wakati waliojeruhiwa ni Ibrahim Mwandunga na Nico Mwandunga. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema vipimo kwa ajili ya ugonjwa wa dengue vitatolewa bure kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya umma wakati huu wa mlipuko wa ugonjwa wa dengue. Amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma alipokuwa akichangia kauli ya serikali kuhusu ugonjwa huo na kueleza changamoto tatu za kudhibiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya imepitia miongozo na kanuni za kimataifa ambayo pia ipo katika sheria ya afya ya jamii namba 1 ya mwaka 2009 kuweza kupata mwongozo wa namna bora ya utoaji wa matibabu kwa mlipuko wa ugonjwa wa dengue ambao upo sasa nchini. Kupitia sheria hii vipo vipengele mbalimbali ambavyo vimeainisha jinsi gani matibabu ya magonjwa ya milipuko mikubwa kama homa ya dengue inapaswa kutolewa, na hii ikiwemo utoaji wa matibabu bure ili kurahisisha udhibiti wa magonjwa ya mlipuko yasisambae kwa haraka katika jamii.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limetangaza viwango vitano vitakavyotakiwa kufuatwa na wazalishaji, wasambazaji na waingizaji wa mifuko aina ya non-woven, kitambaa chepesi inayotumika kubeba bidhaa mbalimbali. Viwango hivyo vimetangazwa leo na mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Athman Ngenya wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam.
Ninapenda kuwataarifu wazalishaji, wasambazaji na waagizaji wa mifuko ya aina ya non-woven ya kubebea bidhaa kwamba lazima izingatie matakwa ya msingi yafuatayo. Matakwa hayo ni kwanza, uzito usiopungua GSM 70. GSM inasimama kwa gram per square centimeter. Oh, sorry, per square meter. GSM ni gram per square meter. So isiyopungua GSM 70.
Naam, tuhitimishe matukio kwa habari za michezo na burudani ambapo tunaambiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda amekabidhi rasmi eneo la Yanga na TFF, huku akibainisha kwamba eneo hilo limenunuliwa kwa gharama ya shilingi 2.5 bilioni. Makonda ametamka hayo leo Ijumaa alipokuwa akikabidhi eneo la ekari 7 kwa uongozi wa klabu ya Yanga na ekari 15 kwa shirikisho la soka Tanzania TFF. Amesema eneo la Yanga limenunuliwa kwa shilingi milioni 700 wakati lile la TFF likigharimu shilingi 1.5 bilioni. Ingawa jumla yote ni shilingi 2.2 bilioni. Ingawa jumla yote ni shilingi 2.2 bilioni, Makonda amesema hadi kufanikisha ununuzi wa maeneo hayo ambayo yamepatikana alitumia shilingi bilioni 2.5 bilioni. Mpaka hapo hatuna la ziada na ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa habari zote zilizojiri ndani na nje ya nchi. Asante na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.